Mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV, mimi ni Zaina Muhammad, nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela. Leo tupo na GHALIB Mzinga. Naamini sio mara yako ya kwanza kusikia jina hili, pengine ushawahi kulisikia wakati wa matangazo ya mechi tofauti tofauti kupitia Azam au pia UFM. Leo tupo naye hapa. Tunajua kabisa jambo kubwa la kimichezo ambalo linaendelea kutrend hivi sasa ni kocha Pablo Franco Martin ambaye alikuwa kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hapa nikiwazungumzia mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara nne mfululizo Simba, na wamefikia hatua ya kumalizana na kocha huyo kwa makubaliano ya pande zote mbili. Baadhi ya wachambuzi wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti, lakini pia tumsikilize GHALIB Mzinga, yeye ni mwana michezo, atueleze kile ambacho amekiona kwa kocha Pablo kwa muda wa miezi 6 ambao takriban miezi 6 ambao amedumu katika kikosi cha Simba, na CV yake kwa jinsi ambavyo ilivyokuja tukaambiwa pengine ni kocha atatimiza malengo yale ambayo Simba alikuwa anataka. Vitu ambavyo amevifanya Pablo mpaka sasa baada ya kuondoka ni kuifikisha Simba katika hatua ya robo fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi Cup. Kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba mpaka sasa hivi wapo nafasi ya pili, lakini hakuna asilimia zote kwamba watachukua kwa sababu tayari Yanga amebakisha mchezo mmoja tu ambao akipata alama tatu katika michezo minne, akivuna alama tatu basi anatangaza kuwa bingwa. Tudil na kocha Pablo, lakini pia kule Yanga Saido Ntibazonkiza tayari Yanga wameshaachana na mchezaji huyo. Kwa vitu ambavyo wamefanya Saido katika msimu huu na ambavyo Yanga wamemuacha, pengine je, itakuwa pengo kwake Yanga au wataweza kupata mtu wa kufiti kwa namna ambavyo Saido alihudumu katika klabu ya Yanga? Karibu Mzinga, habari yako?
Salama, alhamdulillah, nashukuru.
Uko poa?
Yeah, niko vizuri.
Turejee kwa kocha Pablo ambaye amekaa Simba Sports Club kwa mafanikio hayo ya kuifikisha hatua ya robo finali, japo sio jambo la kushangaza sana kwa Simba kwa sababu walishafika hatua ya robo finali kwenye klabu bingwa ambao ni michuano mikubwa sana. Simba wamefikia hatua ya kuvunja mkataba kwa makubaliano ya pande zote mbili. Maoni yako kwanza kwa kile ambacho Simba wamekifanya na maboresho ambayo wanayataka kufanya katika kikosi chao.
Kimsingi kwanza, kwenye kazi yoyote ile kunakuwa na malengo, sio? Hususan katika hizi kazi za ukocha, kocha anaposajiliwa kwenye timu ambayo ina vision kubwa. Kuna zile timu ambazo zenyewe hazina vision kubwa, labda ni kusalia katika ligi. Kwa hiyo kocha akisalia katika ligi inakuwa amefanikiwa. Lakini kwenye klabu kubwa popote pale wanaweka malengo yao, target yetu katika msimu huu unaofuata itakuwa nini? Simba kuelekea msimu huu walishaweka wazi juu ya target zao. Ni miongoni mwa target zao ni kuchukua vikombe vyote vya ndani ambavyo wanashiriki, kwa maana kwamba kuchukua Mapinduzi na wakafanikiwa hilo, lakini hawakufanikiwa kuchukua kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo kimsingi wameshatolewa, kwa hiyo hawapo. Ligi kuu kimahesabu nao hawapo. Sehemu ambayo ya kuamini kwenye michuano ya kimataifa ambako ilibidi wafike nusu finali kama ambavyo walieleza target zao kwenye Champions League, mambo yakageuka kaenda kwenye Confederation, na kwenyewe pia mipango ilikuwa ni pale pale kufika nusu finali, still mambo hayakwenda vizuri. Maana yake malengo yao hayajafikiwa kwa asilimia takriban 80 kwa sababu wamepoteza target nyingi. Target ambayo imeenda vizuri ni moja tu ya kombe la Mapinduzi, ambalo ni kombe ambalo ukiangalia hizi target nyingine zote unaona kama unapanga ukubwa wa tournament, Mapinduzi ndio tournament ya chini kabisa ukilinganisha na hizi za juu. So kwenye mazingira hayo unaona Simba ilifeli chini ya Pablo Franco Martin. Kuna excuse ambayo unaweza kumpa kidogo, kwa maana kwamba alichukua timu ikiwa tayari imeshaanza msimu na tayari imeshatolewa kwenye Champions League, lakini yeye ndo alikuwepo kwenye Confederation Cup, maana yake angeweza kufanya vizuri huku. Performance wise ndio sehemu ambayo pengine mimi naiangalia zaidi kuliko kuangalia ametolewa kwenye robo finali, kuliko kuangalia kwenye nusu finali Azam Sports Federation, kuliko kuangalia kwenye ligi nafasi ya pili. Naangalia performance wise, kimbinu timu ambavyo inacheza. Simba imekuwa na vipindi vya rise and falling. Kuna mechi wanacheza kwenye kiwango bora sana na mashabiki wanafurahishwa. I guess hii ndio Simba yetu hii.
Mfano mzuri pia kwenye hizi za kimataifa.
Ya kwenye kimataifa, hata ndani kuna mechi wanacheza vizuri tena kwenye kimataifa, unajua wamejitahidi sana.
Wamejitahidi msimu huu, lakini ukija kuangalia trend yao ya ndani, kuna mechi wanacheza vizuri mno, wanakuja mechi nyingine hawachezi vizuri, fomu inakuwa ya ovyo, mechi mbili fomu sio nzuri, mechi mbili fomu nzuri, mechi mbili fomu sio nzuri, ingawaje kuna nyingine walikuwa wanapata matokeo. Lakini hilo jambo ndo mimi najaribu kuangalia kwamba Frank Pablo kwenye uchezaji wa timu ambao ndio jukumu lake la msingi kabla kuangalia trophies, timu inachezaje, timu inashindaje. Kimsingi ilikuwa kama Simba imeishiwa nguvu kwa namna moja au nyingine, kwa maana namna ya kiuchezaji, namna ambavyo wanacheza. Lakini sehemu nyingine unaangalia improvement ya baadhi ya wachezaji kwenye kikosi. Kuna wachezaji tangu mwalimu Pablo amekuja, unaona fomu yao sio nzuri. The like of course wapo ambao wametoka kwenye injuries kama Tadeo Lwanga hajarejea tena kwenye ubora tangu misimu iliyopita. Tadeo amefika Simba alikuwa anatokea injury, lakini akirudi bado anakuwa kwenye ubora. Lakini story iko tofauti msimu huu. Rally Bwalya miongoni mwa nyota muhimu kweli kweli kwenye safu ya kiungo, lakini performance wise kama tayari amesharidhika, yani kama kuna level fulani amefikia alafu imetosha, anarudi nyuma taratibu. Kiwango chake kimekuwa kiridhisha sasa hivi. Safu ya ushambuliaji haina makali tena, sio kwa Meddie Kagere, sio kwa Chris Mugalu, lakini pia kwa John Raphael Bocco. High score magoli mengi, wanatengeneza nafasi, lakini kama umeiangalia Simba msimu huu, asilimia kubwa ya nafasi ambazo wanazitengeneza ni performance ya mchezaji mmoja, individual brilliance ambayo alikuwa nayo Bernard Morrison. Morrison alikuwa anafanya vitu vingi sana. Rejea katika mchezo dhidi ya ilikuwa dhidi ya US Gendarmerie wa hapa, rejea mchezo dhidi ya Red Arrows wa hapa pia, performance nzuri, performance kubwa ambayo alikuwa anaionyesha yeye binafsi, lakini pia katika mchezo dhidi ya Orlando ambao alicheza hapa akasababisha penalty. Kwa hiyo ilikuwa ni Bernard Morrison yeye ndo anaonekana kuwa peke yake, na hata ukiangalia namna ambavyo anacheza ni free role ambayo anapewa, aonekana kweli anasaidia timu na timu ikawa inapata matokeo. So kwangu mimi collectively as a team Simba haikuwa inacheza vizuri, maana yake ni benchi la ufundi moja kwa moja linahusika, kwa maana kwamba alishindwa kuifanya Simba kuwa imara tena. So kuachana naye kwangu mimi haikuwa story ya ajabu, yani haikunishangaza sana kuona anaachana naye, ingawaje sihalalishi kwamba alideserve moja kwa moja kuachwa. Hapana, kuna excuse ambayo naweza kumpa. Kumvumilia kocha ni sehemu mojawapo ya kumfanya kocha atulize akili yake vizuri. Amezoea ligi, sababu ndo ligi ndo mara kwanza amefika, amezoea, ameshajua sasa blue and white ya wachezaji wote, maanake anajua kabisa huyu sehemu gani ana fit. Kwa hiyo msimu unaokuja angeweza kuongeza nguvu na kuifanya Simba kuwa bora.
Pengine ulitegemea kuliona hili kwa usoni zaidi baada ya Pablo kuja na matokeo ambayo alikuwa akiyapata?
Kimsingi performance yake alivyoanza ilikuwa kwanza, nilivyojua kwa anakuja Afrika ikiwa ndo mara ya kwanza anakuja kufundisha Afrika, nilijua kuna changamoto atakutana nazo, lazima hizo changamoto zitokee. Amekuja, target nyingi za klabu hazikufikiwa, maanake ndo changamoto zenyewe hizo ambazo tunazizungumzia. Nilikuwa naamini Simba imeshapoteza ligi kuu, akifungwa Simba kwenye semi final dhidi ya Young Africans, sioni nafasi ya Pablo tena kuendelea. Mbali na professionalism, uvumilivu wa viongozi wetu ni mdogo sana. Kwa hiyo niliangalia pia hiyo room kwamba huyu safari yake inawezekana ikawa Kirumba ndio mechi yake ya mwisho. Vile vile baada ya game ya Kirumba at least amekaa hapa siku 4 5 hizi, sio? Amekuja kutimuliwa siku ya juzi, sio? Juzi jana.
Jana.
Ametimuliwa jana. Sasa ukiangalia trend ya club na atmosphere ya uongozi wa club, sio tu Simba, klabu nyingine mbalimbali hizi zenye level hiyo. Unapozungumzia klabu yenye level ya Simba unazungumzia Yanga, maana yake the rest ni klabu ambazo wana huo uvumilivu, wanaweza kumvumilia kocha. Kwanza zifikagi kwenye hizi level za kuwa na hizo target, lakini Azam FC miongoni mwa timu ambazo zinavumilia sana makocha. Makocha yani unapewa nafasi, shindwa wewe ili uachwe. So kwa Pablo performance wise kukosa target na mazingira ya uongozi wa club, niliona safari yake ni fupi.
Mbali na mazingira, vitu ambavyo amevikuta Afrika, tuseme ndo mara yake ya kwanza, unadhani vitu gani vingine vimemfelisha Pablo kufikia malengo ndani ya klabu ya Simba?
Morali ya timu tangu msimu unaanza. Pablo alichukua timu kwa Didier Gomes, lakini tangu timu inaanza msimu huu, mechi zile za mwanzoni zile na Coast, sijui mambo yakawa magumu. Yes, za mwanzoni mwanzoni timu ilikuwa ina struggle sana na Geita. George Mpole akafunga goli likaonekana akasukuma nini, unakumbuka ile.
Tangu kule ilikuwa inaonekana kabisa kwamba Simba ina struggle. Pablo alipokuja alishindwa kunyanyua tena ile ari ya wachezaji, kuwarudisha katika moral. Kuna vipindi ndo nimezungumza hapa, kuna kipindi wanacheza vizuri, wanaonekana kucheza vizuri, unaweza kusema sasa Simba ishapona, alafu wanakuja kwenye mechi zinazokuja mbele wanakuangusha tena, kudisappoint. Kwa hiyo hata hiyo swala la kushindwa kunyanyua moral ni swala lake yeye, lakini wakati mwingine ni swala la wataalamu wa saikolojia. Unajua kwenye matimu makubwa yale ambayo yana level kubwa ya kiuchumi, hata watu wa saikolojia pia wanakuwa wanaajiriwa kwenye club. Ukienda kuangalia benchi la ufundi kuna watu wa namna hiyo ambao wanawatengeneza wachezaji kisaikolojia kwa ajili ya kurudisha hali yao ya upambanaji uwanjani, kitu ambacho kwa Simba sikione. Kama kipo basi labda ni mtu yupo kwa siri, lakini dhahiri hatumuone mtu wa namna hii. Maanake Pablo afanye hiyo kazi pia saikolojia, jukumu ambalo linahitaji professional kufanya hiko kitu. So eneo hilo limeonekana kumwathiri kwa maana saikolojia ya wachezaji inaonekana morale yao iko chini uwanjani, namna ambavyo wanajituma, ile spirit yao ni ndogo sana, jambo ambalo limemferisha kwa namna moja au nyingine. Lakini pia baadhi ya maingizo ya wachezaji ambao of course waliingia kipindi cha Didier Gomes, lakini kaja kuwatumia yeye. Yes, kuna wachezaji ambao walikuwa bora, lakini kuna wachezaji ambao amewakuta lakini
Pengine pia kwenye dirisha dogo la usajili.
Kwenye dirisha sasa, hizi club kwenye dirisha dogo la usajili upati ile product unayoitaka. Mara nyingi unakuwa unapata tu backup, mchezaji ambaye anaweza kuziba pengo sehemu fulani. Sasa kwenye mazingira hayo unaona kule kule kwenye usajili mkubwa ndio ilibidi asajili ya wachezaji. Bad luck hakuwa yeye, kaletewa wachezaji wengi, wachezaji ambao hawajakata kiu ya mashabiki wa Simba. Wapo wachezaji ambao wameperform vizuri, akina Inonga amefanya vizuri sana, lakini kuna wachezaji ambao falling rise, falling rise kama Pape Ousmane Sakho, Peter Banda naye anaanza alikuwa na struggle at least. Kibu Dennis ndio mchezaji ambaye kwangu mimi, kwa Pablo Franco Martin ndio mchezaji ambaye kamnyanyua zaidi. Kibu Dennis kamwamini, kampa nafasi na anaonekana anafanya vizuri, na anaamini Kibu Dennis ni miongoni mwa wachezaji ambao wataumia kuondoka kwa Pablo Franco. Lakini the rest unaona viwango vyao bado havijawa vizuri, viwango havijaimarika, viwango havijakuwa boosted kama hao safu ya washambuliaji mbele. Washambuliaji wote watatu wana struggle kwenye scoring. Leo hii Meddie Kagere tunamsifia na 7 goals, ndo kinara wa mabao, lakini sio Meddie Kagere tunamjua.
Pia na 7.
Yes, Kibu 7 8. Lakini sio tabia ya Meddie Kagere. Kibu Dennis ndo nimezungumzia kwamba ndo Pablo mwenyewe. Kagere goli 7, kinara wa club, sio tabia ya Kagere. John Bocco ana struggle, Mugalu ana struggle, unaona timu yote ina struggle kwa ujumla wake. So ni sehemu ambayo imemwangusha mwalimu kwenye hiyo ari ya wachezaji, lakini ni sehemu ambayo huwezi kumnyoshia kidole moja kwa moja kwa sababu ni professional ya mtu wa saikolojia.
Wakati anaondoka Gomes pale Simba, aliondoka na golikipa, kocha wa makipa, lakini pia na kocha wa viungo Adel. Kwa upande wa viungo wa Simba, toka aondoke Adel kumekuwa na changamoto. Hili pia wameleta Kosovo, wameleta kocha mwingine, lakini pia wamemtimua. Unaiona Simba ikija ikipata unafuu endapo atarudi Adel?
Adel Zrane. Of course, unajua kuna vitu vingi sana ambavyo labda viko nyuma ya pazia, lakini kimsingi wakati Simba ipo kwenye peak ya mafanikio, Adel Zrane pia alikuwepo kwenye timu. Maanake kielelezo cha mafanikio ya Simba, Adel huwezi kuacha kumtaja kwenye zile units nyingi ambazo tuunganisha kwenye fitness yao.
Sasa kwenye swala la viungo,
Of course tulikuwa tuone injuries za kutosha, timu ilikuwa ina perform, ilikuwa Simba ikicheza kila mmoja anafiata. Simba anacheza uwanjani, wanafanya kila kitu ambacho wanataka, wako fit dakika ya kwanza mpaka ya 90, wanamaliza mchezo kwenye high level, tempo ya juu, spirit ya wachezaji ni kubwa kwa sababu wako fit wachezaji. Lakini baada ya Adel kuondoka, kocha huyu ambaye alikuja wa viungo, tumeona ndo Simba ambayo kwenye miaka hii mitano pengine imekuwa na namba nyingi ya injuries, wachezaji wengi injuries, wakina Shomari, akina Tadeo Lwanga wamekaa nje muda mrefu, Jonas Mkude, John Raphael Bocco alikaa nje, Chris Mugalu, Sadio Kanouté. Yes, ni wachezaji wengi sana ambao walikuwa wanakosekana kutokana na injuries. So unapozungumzia eneo la injuries unazungumzia eneo la fitness pia, kwa sababu fitness inachagiza, sio kila injury ni fitness, lakini fitness inachagiza pia injuries kutokea kwa wachezaji. Kwa hiyo kama wameona huyu naye ni miongoni mwa watu ambao wanahusika kuifanya timu isipate wachezaji wake muhimu kwa wakati sahihi, wamemtimua, fine. Kuna maeneo yanaonekana moja kwa moja kwamba hili ni eneo lako wewe, hapo umefeli, kwa hiyo unaweza kumtimua, fine. Lakini kwenye upande wa Pablo Unaweka hizo excuse nyingi unazozungumzia.
Pablo anaondoka Simba, lakini kuna tetesi kwamba pengine Raja Casablanca wanamtaka Pablo kwa namna ambavyo ameishi hapa Tanzania, na tuseme ndio mara yake ya kwanza kuja Simba kwa soka la Afrika. Je, kule aina wachezaji ambao wapo ataweza kuhimili mikiki mikiki kuendelea kusalia Afrika?
Kimsingi wasifu wa Pablo ni mkubwa.
Ana kwenye CV yake ana hizo za kutokuhudumu kwenye timu muda mrefu.
Yeah, of course imeonekana. Lakini unajua Pablo sio kocha mkubwa kimafanikio, ila ni kocha mkubwa kiwasifu, kwa maana kama amefundisha klabu kubwa na Yes, hususan hii ya Real Madrid.
Klabu zinambeba ndio.
Hii
Imekuwa gumzo hasa, watu wanasema ya ametoka Real Madrid, pengine vilio vitaisha.
Na kuna vipicha picha yuko na Neymar, yuko na Marcelo, Zidane, zile zinabeba. Yeah, sasa na hiyo ni level ya juu kabisa ya mpira. Yaani when you're talking about mpira duniani, unazungumzia Real Madrid kwenye club level. Ndio sehemu ambayo yeye katokea. Kwa hiyo anakuja kwenye level ya huku, watu lazima wamgombanie. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, Simba. Simba image yao ni kubwa sana sasa hivi Afrika. Afrika wanaijua Simba. Kwa hiyo kocha ambaye anapita Simba akitoka hapo bado kuna klabu nyingine zitamtaka. Of course, yeah, kwa sababu watu wanaiona displayed ishakuwa kwenye Confederation Champions League inacheza, kwenye ligi ya ndani of course hajachukua ubingwa, lakini kapita Simba. Simba maana yake ni level ya juu sasa hivi kwenye mpira wa Afrika, miongoni mwa klabu ambazo zinazungumzwa zinafanya vizuri. Sasa kupata timu level ya Raja maana yake aenda kwenye timu kubwa zaidi ya Simba. Hiyo moja. Ingawaje sina uhakika kama naweza kupata Raja, sina uhakika. Ila sometimes unajua ni swala la connection. Nitakuja kulizungumzia hilo. Lakini kuna club nimeona barua yao ambayo ni rasmi, Amazulu ya Afrika Kusini. Wanamhitaji pia. Sasa Amazulu sio level ya Simba. Simba ni kubwa kuliko Amazulu. Lakini kwa sababu ametoka Simba, of course utamhitaji tu. Leo hii tukizungumzia Ahali, kuna mfano huo napenda kuutoa. Tukizungumzia Ahali, Ahali ndio finest of African football. Ni timu kubwa zaidi. Lakini Ahali hawana uwezo kumchukua Pep Guardiola. Hawana uwezo kumchukua Jurgen Klopp, Thomas Tuchel na kadhalika. Lakini waliwahi kumchukua Martin Jol kutoka alikuwa that time ni kocha ambaye amepita Spurs, nakumbuka Real Madrid kama nakumbuka vizuri. Kapita, ni kocha mkubwa sana Martin Jol. Walimchukua akakaa naye, baada ya muda akamtimua, hakufanikiwa pale. Hiyo sasa kwenye level ya kila kocha kuna level ya club. Maana yake leo Pitso Mosimane yuko Ahali, anaweza katimuliwa Ahali, lakini sio Simba. Umeona? Yaani sio Simba akamchukua Pitso. Anaweza katimuliwa Ahali akaenda Mazembe, sawa, akaenda Mamelodi Masandawana, akaenda labda Wydad, labda uko Raja na kadhalika. Ni kocha ambaye ana hadhi ya nyota 5, sio? Anaenda kwenye timu yenye hadhi ya nyota 5. Pitso hajafeli Ahali, ila Ahali wanaamini wao ni wakubwa tu, hawastahili kile ambacho kimetokea. Sawa? Sasa kama itatokea hivyo anaweza kwenda sehemu nyingine, lakini sio Simba. Sasa Simba na wao wana daraja lao. Yaani kocha anapotoka Simba, ametimuliwa Simba, kuna club nyingine ambazo hazina daraja ya Simba, wanaona huyu anafaa kwetu sisi, anaweza kwenda. Au timu zenye wasifu sawa na Simba, sio Raja. Raja iko mbali sana kwa Simba, mbali sana. Lakini kuna timu ambazo zina wasifu almost na Simba wanafanana. Mfano Primeiro de Agosto wako Angola. Mfano Horoya wako Guinea pale. Lakini pia kuna Bidvest Wits wako South Africa, sio? Kuna hata wa Petros Atletico de Luanda wako Angola, sio? Ni timu ambazo zinafanana na kaliba ya Simba. Ndo level hizo hizo hata Ahli Merrikh za Sudan. Level hizo hizo za Simba ambazo Pablo anaweza kaenda kufundisha soka. Ama chini ya hapo pia ndo wakina Amazulu anaweza kaenda chini ya hapo. So kwa Pablo kwenda popote anaweza akaenda kufanikiwa jambo jingine kutokana na mazingira hayo ambayo atayakuta huko. Lakini kadri ambavyo anazidi kugain experience yes, ya Afrika, anazidi kumachua, anaweza kawa kocha bora. Wapo makocha ambao wamekaa miaka mingi. Kuna kocha anaitwa Claude Leroy. Umri wako sasa kama unaweza kumjua sababu ana miongo mitatu yuko Afrika. Lakini pia kuna Milutin Sredojevic Micho ana miaka 20 plus Yuko Afrika, amefundisha maeneo mengi, lakini wakati wanaanza walianza kwa kustruggle struggle hivi hivi, baadaye akaja kuwa makocha wakubwa sana. So hata kwa Pablo inawezekana amefeli hapa, baadaye akarudi tena Simba akiwa kocha mkubwa, ama akaenda timu nyingine, yeah.